Huwezi kusema mimi simtaki mume wangu, simtaki mke wangu, nawahi kanisani, nawahi kwenye maombi, nawahi kufunga, alafu unamwacha mwanaume naye anahangaika. Utakuwa haujielewi sawa sawa. Kwa sababu kabla ibada kuwepo, Mungu alianzisha kwanza familia. Familia kwanza. Adamu yuko wapi? Kamuumba. Hawa yuko wapi? Kamuumba. Alafu akazaliwa watoto, akazaliwa Kaini, akazaliwa Abel. Na hata Kaini alipomuua ndugu yake, Mungu alimshambulia, akumwacha hivi hivi, alimpiga kwa laana. Lakini angalia ile familia Mungu alivyokuwa anazungumza nayo. Adamu nao wako bustanini, Mungu anawatembelea, anazungumza nao, anawaambia hiki msile, hiki kuleni, matunda haya msile, matunda haya kuleni. Anawapatia kila kitu kizuri pale bustanini. Wanazaliwa watoto, wanafundishwa na wazazi jinsi ya kumwabudu Mungu. Lakini angalia, kabla ya Mungu kusema na sisi, alianza kwanza kuumba familia. Sema amen. Lazima ifike mahali familia yako uithamini, uipe kipaumbele. Sema amen. Kama unakwenda kwenye maombi, familia. Kama unapanga sadaka zako za kutoa, familia. Kama unapanga elimu nzuri, familia. Kama unapanga makazi, malazi mazuri, familia. Nguo nzuri, familia. Kama unapanga kwenda kwenye mapumziko, familia. Sema amen. Sema amen. Wanangu, shetani huwa anapenda kushambulia familia. Ndio maana aliwashambulia wazazi wetu wa kwanza, wanafamilia ya kwanza, Adamu na Hawa. Akasema wa kumshambulia ni nani hapa? Mwanafamilia. Wapi kwenye udhaifu kwenye familia? Akipatikana mtu mmoja dhaifu kwenye familia, mwanamke au mwanaume, Mungu hupitia huko. Na ataangalia ratiba zako za maombi zikoje, ataangalia ratiba zako za kujifunza neno la Mungu zikoje, ratiba zako za kusikia sauti ya Mungu zikoje. Akiona una udhaifu hapo, anaanza kukupiga hapo hapo ili uisahau familia, ili umwache mume, ili umwache mke, ili uache watoto, alafu mwisho wa siku ukapate aibu, ukaangamie vibaya. Ninakuombea kila mpango wa ibilisi wa kutawanya familia yako usifanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Usifanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Mungu anataka familia zetu zistawi, ziwe salama, zifanikiwe kibiashara, zifanikiwe katika amani, zifanikiwe katika afya, zifanikiwe katika elimu, zifanikiwe katika miradi yetu mbalimbali. Ndio maana tuko mahali hapa. Amesema na mimi katika maombi kwa mzigo, na unafahamu hii si mara moja, si mara mbili, lakini safari hii Mungu ananiambia nataka ustawi na usalama. Ustawi na usalama. Unaweza ukastawi lakini hauna usalama. Ukastawi kibiashara, ukastawi kwenye elimu, ukastawi kila eneo, lakini hauna usalama, hauna ulinzi. Sikia nikwambie, wako malaika wawili ambao nataka nikwambie wako kwa ajili ya ustawi na usalama wa familia. Malaika wa ustawi wa familia ni malaika Gabriel. Anapoona familia haina ustawi, haina watoto, haina uchumi mzuri, haina amani, kazi ya malaika Gabriel ni kuleta watoto, ni kuleta ongezeko kwenye familia, ni kuleta ustawi kwenye familia, kuleta uchumi kwenye familia. Ni kazi ya Gabriel. Ni mjumbe wa Bwana ndani ya familia. Aliye single apewe mwenzake, asiye na mtoto apewe mtoto. Kamuulize Daniel, atakwambia alivyotuma malaika Gabriel kwake. Gabriel ametumwa kwa Daniel apeleke majibu ya maombi ya watu wanaomuomba. Akazuiliwa hapo angani siku 21 mpaka Mikaeli akaja kumtetea. Sasa Mikaeli ni malaika mwingine wa usalama, lakini Gabriel mjumbe anamwambia nakuletea mambo ambayo Hayana budi kuwako, ukawaambie watu, ukawaambie watu wako. Tangu siku ya kwanza ulipotia bidii kuomba, anasema maombi yako yalijibiwa. Lakini mkuu wa anga wa Uajemi alinizuia siku 21. Huyo mkuu wa Bwana, huyo Mikaeli akaja kunisaidia. Vita vikapiganwa pale. Ndiposa akaniachia, nimekuletea majibu. Nenda kamuulize Zakaria, kuhani wa Bwana, akiwa anafukiza uvumba hekaluni, anatokewa na Gabriel, anamwambia mke wako Elizabeth atakuzalia mwana wa kiume, nimeleta kuongezeka. Nenda kamuulize Mariamu, alitokewa na Gabriel, anamwambia wewe bikira sawa, lakini utazaa mwana wa kiume utamwita Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Gabriel, malaika wa ongezeko, malaika wa ustawi wa familia. Sema amen. Lakini Mikaeli ni malaika wa usalama. Wanapotokea adui zako kupambana wewe, yuko tayari kushika upanga wa moto na kuwapiga adui zako. Vita iliyotokea mbinguni kati ya wale malaika waasi, aliyeongoza upande wa Mungu alikuwa malaika Mikaeli. Akampiga Lusifa na malaika wengine wakatupwa chini. Yule Lusifa akaitwa Shetani na wasaidizi wake malaika waliomtii wakaitwa mapepo au majini hata leo. Malaika wa usalama, malaika wa ulinzi. Sema amen. Ninakuombea safari hii familia yako ikastawi ikawe salama, ikastawi ikawe salama. Sasa leo nitaomba tuangalie kwa haraka hakika ya kujibiwa maombi yetu. Hakika ya kujibiwa maombi yetu. Hakika ya kujibiwa maombi yetu. Kama watu wa Mungu tunaofahamu kwamba maisha yetu yako ndani ya neno la Mungu, yako ndani ya Biblia, yamefichwa kwenye Biblia. Ni muhimu kufahamu kipengele hiki cha somo, hakika ya kujibiwa maombi yetu. Tukishindwa kufahamu kuna uhakika wa kujibiwa maombi, ni rahisi sana kupotea, rahisi sana kutafuta msaada wa kibinadamu, rahisi sana kwenda kwa wachawi, kwa waganga wa kienyeji, tukadhani kwamba huko na kwenye kuna usalama, kumbe tunakwenda kuangamia zaidi. Rahisi sana wakati mwingine kuwalaumu watu tukidhani kwamba labda wao ndio wangeweza kuwa na msaada zaidi, kumbe tumepotea. Lazima tufahamu kuna uhakika mbele za Mungu wa kujibiwa maombi yetu pindi tunapomwomba Bwana wakati wowote. Sema amen. Luka sura ya 18 mstari wa 9 hadi mstari wa 24. Luka 18 mstari wa 9 hadi mstari wa 24. Maandiko yanaeleza hapo. Nitasoma hayo maandiko ya msingi ili tuweze kwenda sawa sawa. Luka sura ile ya 18, labda tuanzie mstari wa kwanza. Luka 18 tuanzie ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea-endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima.
Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Lakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Tusome mpaka mstari wa 8 pekee. Bwana asifiwe sana. Uwe hai. Angalia Yesu anavyotoa mfano wa huyu kazi dhalimu. Kazi dhalimu ni mhukumu wa kesi asiye mwaminifu, mhukumu wa kesi mwovu, hakimu asiyefaa. Na anasema kuna mwanamke mjane alikuwa anamwendea mara kwa mara, nipe haki yangu na adui yangu, nipe haki yangu na adui yangu, nipe haki yangu na adui yangu. Maandiko yanasema huyu kadhi hakuwa anamjali huyu mjane, lakini baadaye akasema, kwa kuwa sijali watu na kwa kuwa huyu mwanamke amekuwa akinijia mara kwa mara, ngoja nimpatie haki yake asije akaendelea kuniudhi. Akampatia. Sasa Mungu anasema, je, anasema sikilizeni maneno ya kadhi dhalimu. Kama anasema nitampa haki yake kwa sababu ananijia daima asije akaniudhi, na Mungu wetu je? Na Mungu wenu je? Hatawapatia haki zao wateule wake wanaomlilia usiku na mchana, wanaomlilia usiku kucha? Kwa lugha nyepesi, hata wapa majibu ya maombi wateule wake ambao kila siku wanamuomba. Anayepuuzia maombi hajamjua Mungu sawa sawa. Anayempuuzia maombi, anayeshindwa kuja mlima wa maombi, anayeshindwa kukesha nyumbani mwa Mungu kwa maombi au makazi kwake, hajamjua Mungu sawa sawa. Maombi ndio usalama wetu. Maombi ndio ulinzi wetu. Ni muhimu kufahamu ya kwamba kuna uhakika asilimia zaidi ya 100 ya kujibiwa kila ombi unaloomba mbele za Bwana. Namna ya kuomba, lazima tuombe kwa unyenyekevu. Namna namba 1 ya kuomba, tuombe kwa unyenyekevu. Mwambie mwenzako, tuombe kwa unyenyekevu. Sema tena. Sema tena. Ndiyo, jifunze kunyenyekea. Omba kwa unyenyekevu. Yeyote aliyekuzidi kiuwezo, muombe kwa unyenyekevu. Mungu anatufundisha jambo hapa. Huyu mwanamke mjane alijua uwezo wa kadhi, hata kama alikuwa ni dhalimu, hata kama alikuwa ni mwovu, lakini akasema hapana, ana uwezo. La msingi ni kunyenyekea. Nimepata sawa, nimekosa sawa, Mungu anajua. Na sisi hivyo hivyo tunapoenda mbele za Bwana, tusimlazimishe Bwana kufanya vitu. Tuombe mbele zake kwa unyenyekevu. Amejibu maombi yetu, Mungu asante. Hajajibu kwa wakati tunaotaka sisi, Mungu asante. Sema amen. Tofauti yetu sisi wanadamu, hatuna maombi ya unyenyekevu. Tunalazimisha. Tunalazimisha. Ukitaka kujua unalazimisha, hebu angalia unapoenda kuomba jambo kwa mwenzako. Ukitoka hapo kama hajakupa, unakwenda kumtangaza vibaya. Analinga sana, mchoyo sana. Siku hizi ana kiburi kwa sababu kapata. Haujui kwamba hata yeye anaweza kutindikiwa, haujui. Haujui kwamba na yeye huenda akawa na majukumu mengine, haujui. Jaribu kuomba kwa unyenyekevu, na ukiona kimya haujapewa, mwambie Mungu asante, huenda ametindikiwa leo, atakapopata nitapewa. Mungu yuko hivyo. Mungu yuko hivyo. Tunapomuomba akinyamaza kimya, tusiwaze kwamba Mungu ametudharau, tusiwaze kwamba Mungu ametuacha. Tunyenyekee, tumwambie, tuseme asante Mungu kwa sababu unalishughulikia hitaji langu, unalitendea kazi hitaji langu, nitapata kwa wakati wako unaoona vema wewe kunipatia. Sijasikia imani yako sawa sawa.
Lakini namba mbili, tuombe na kushukuru. Namba moja, tuombe kwa unyenyekevu. Namba mbili, tuombe na kushukuru. Tuombe na kushukuru. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5:18, Filemoni 1:4. Filemoni 1:4. Tuombe kwa kushukuru. Maandiko yanasema ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Jifunze kuomba kwa kushukuru. Jifunze kumshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu unafungulia baraka zaidi. Unamfanya Mungu aone kwamba wewe ni mtu unayemjali kweli kweli, unayemwamini kweli kweli, unayemthamini kweli kweli. Sema amina. Sema amina. Anayeomba huku akitanguliza shukurani huwa na nafasi kubwa ya kupokea. Angalia, jifunze maombi ya Yesu. Yesu alipoenda kaburini kwa Lazaro, ukisoma ile Yohana sura ya 11 kuanzia mstari wa 31 na kuendelea, utaona alipofika pale kaburini Yesu hakukemea, hakuomba Baba, Lazaro ni rafiki yangu, Lazaro ni mimi nimekuwa family friend kwao, Lazaro kwa nini amekufa, Lazaro mbona amempata haya, mbona ameshazikwa, angalia ameoza, Baba. Alifika pale kaburini akasema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa unanisikia. Hata sasa natambua kwamba unanisikia. Akasema kwa ajili ya watu hawa, ili wapate kusadiki kwamba ndiye uliyenituma, ndio maana nimeyasema haya. Baada ya kusema hivyo, akaita akasema, Lazaro, njoo huku nje. Angalia pale maandiko, Yohana 11. Yohana 11. Yohana 11. Angalia ule mstari wa 38. Tutaendelea mpaka mstari wa 44. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia Martha, akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Kuna full stop hapo. Umeona? Umeona? Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Kwa kuwa umenisikia. 42 anasema, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi na leso. Sorry, narudia mstari wa akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unaona, angalia, kabla hajaagiza mfungueni mkamwache aende zake, na kabla hajasema Lazaro njoo huko nje, alisema Baba, ninakushukuru, ninakushukuru kwa kuwa unanisikia.
Nami nalijua ya kwamba unanisikia, lakini kwa ajili ya hawa, kwa ajili ya mkutano huu apate kusadiki. Sikiliza, ni somo analotufundisha Yesu kwamba siku zote mwamini lazima ajifunze kuomba na shukurani. Haijalishi mbele yako kuna jiwe kubwa kiasi gani linakuzuia. Haijalishi mbele yako kuna maiti yenye inayonuka kiasi gani, kuna vita kiasi gani, kuna upinzani kiasi gani. Jifunze kumshukuru Bwana. Kumbuka mangapi Mungu amekutendea. Kumbuka mangapi Mungu ameyafanya kwenye maisha yako, kwenye familia yako. Unapoomba na kutanguliza shukrani, unamfanya Mungu aonekane kwa viwango vya juu sana kwenye maisha yako. Uwe hai. Namba tatu, nimesema namba moja, tuombe kwa unyenyekevu. Namba mbili, tuombe kwa kushukuru. Namba tatu, tuombe bila kukata tamaa. Tuombe bila kukata tamaa. Mungu akitupa operation hii tuwe nayo. Akirudia tena tuwe nayo. Akitupatia leso tuwe nazo. Akitupatia maji tuwe nayo. Akitupatia mafuta tuwe nayo. Akitupatia lolote, mlima wa maombi, la msingi tunaomba. Tusivunjike moyo. Tuseme kisimani tena, maji tena, mfungo tena, kwenda tena mlima wa maombi, tuamke tena alfajiri, Tuombe pasipo kukata tamaa. Maandiko yanasema Luka 18 ule mstari wa kwanza, anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Imewapasa, imewalazimu, lazima. Ukikata tamaa, maana yake umempa nafasi ibilisi kuyaweza maisha yako. Usiwe mwepesi wa kuvunjika moyo. Hata kama hitaji lako limechelewa, usiwe mwepesi kuvunjika moyo. Hata kama unaona vita imekuwa kali mbele yako, mwanangu, ninakutia moyo, usivunjike moyo kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi idadi ya adui zako walioko mbele yako, Mungu unayemwabudu, Mungu unayemtumikia ni mkuu sana kuliko idadi ya adui zako walioko mbele yako. Hakuna awezaye kuharibu familia yako. Hakuna awezaye kuharibu biashara yako. Hakuna awezaye kumharibu mumeo, kumharibu mkeo au wanao. Hakuna. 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 Leo ninaweka mpaka kwa jina la Yesu. Naweka mpaka wa damu ya Yesu kati yako wewe na adui wa familia yako. Na kila adui atakayekuja kwenye familia yako aangamie mara moja. Aangamie mara moja. Aangamie. Nimekuwa nikilia mbele za Bwana kwa ajili yako. Nimekuwa nikiomba kwa ajili yako kwamba Bwana aikumbuke familia yako, aiangalie familia yako kwa mzigo, kwa machozi. Bwana aitetee familia yako. Na kila adui anayejitukuza kwenye familia yako, Bwana asimpe kufurahi. Bwana asimpe kucheka. Bwana asimpe kufurahi. Mika anasema, usifurahi juu yangu ewe adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Kama umeanguka usibaki pale pale, mwambie Bwana, napiga moyo konde, nainuka, nasimama tena, kwa sababu sijafa, sijafa, nasonga mbele, naendelea. Usikubali kujihukumu, usikubali kujiua mwenyewe, usikubali kujiangamiza mwenyewe. Haijalishi umeanguka mara ngapi, umeangushwa mara ngapi.
Iko nafasi nyingine ya kutengeneza, ya kusimama, ya kuendelea mbele. Kuna wakati adui yako anaweza akawa anasubiri ukosee mahali akushambulie. Kuna wakati adui yako anaweza akawa anavizia wapi umesinzia, wapi umekosea, alafu atumie huo mwanya wa kosa kidogo akushambulie. Ninakuombea malaika wa Bwana wakutetee. Malaika wa Bwana wakutetee. Malaika wa Bwana wakutetee. Malaika wa Bwana wakutetee. Yako majira na nyakati za wanadamu chini ya jua kupitia kwenye mabonde na kwenye milima. Na kuna wakati mwanadamu anaweza kuambiwa avuke bahari kwa tumbo. Unapovuka bahari kwa tumbo, hujui kuogelea, manake unahitaji kuokolewa na Bwana. Unahitaji msaada wa kimbingu. Usijiulize nitavukaje bahari. Usijiulize nitapandaje huu mlima ambao ni mrefu na mimi nimechoka. Yuko Bwana atakunyoshea mkono wake, utapanda huo mlima, utafika kileleni, utavuka hiyo bahari, utaenda ng'ambo kwa ushindi mkubwa kwa jina la Yesu Kristo. Nilikuwa naona katika ulimwengu wa roho leo, katika ulimwengu wa roho nikamwona Bwana amewakumbatia watu. Nikaona mbawa nyeupe zilikuwa 16. Mabawa yale 16 meupe. Na yatazama yako kama ya njiwa, yapo kama ya tai, yako kama ya kuku. Nikasema mabawa haya ni ya nini? Nikapata shida, nakagua, naangalia ni ya nini haya? Alafu naona yamewafunika watu namna hii, meupe. Nikamwambia Mungu, ni nini hii? Nikamwambia Mungu, ni nini? Mungu akaniambia leo nataka niwakumbatie watu wangu. Mungu akaniambia nataka niweke ulinzi kwa watu wangu ambao si wa kawaida. Nikasema mimi ni nani? Ndio maana nikatamani sana hata baada ya kushuka tuendelee kuabudu katika uwepo wa Bwana. Nisikilize, hakuna anayejua jana yako ila Mungu. Hata wewe mwenyewe hujui jana yako. Jana yako inamaanisha siku unazaliwa ng'aa. Ulikuwa huna akili, hujui jana yako ilikuwaje. Unajua nani alikutamkia nini siku unazaliwa? Hujui. Hakuna anayejua vizuri leo yako. Leo wewe unaishi lakini huijui vizuri, haujui. Hakuna anayejua vizuri kesho yake. Tunaishi tu tunapanga, sawa, ni wajibu wa mwanadamu kupanga, lakini yuko anayethibitisha mipango. Haonekani kwa macho ya nyama, anaitwa Mungu aliye hai. Wewe panga, ni wajibu wako. Andaa mikakati yako, ni wajibu wako. Lakini anayeweza kuthibitisha mipango yako iende sawa sawa ni Mungu aliye hai. Leo uko hapa, kesho uko wapi? Dakika chache zijazo utakuwa wapi? Utafanya biashara kwenye mji gani? Utafanya kazi katika mkoa gani? Katika nchi gani? Mwache Mungu achukue nafasi ya kwanza kwenye familia yako. Mwache Mungu achukue nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. 4, tuombe kwa lugha ikiwa tumempokea Roho wa Bwana. Tuombe kwa lugha.
Ikiwa tumempokea Roho wa Bwana, kama umejaa Roho Mtakatifu, kama umejaa nguvu za Roho wa Bwana, jifunze kunena kwa lugha, jizoeze kunena kwa lugha, usisahau, usisahau. Tumia muda wa kutosha na kukumbusha tena na tena. Rakapata sokadabara miko desendere bokoria masaka jikopateremeke ikatasaraba karia masokate shete interebo koria bakata. Nena kwa lugha, izoeze. Sio kila wakati Baba, kwa jina la Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu unayejua, angalia nilikotoka, angalia mahali nilipo, na ninakoelekea, angalia biashara zangu, biashara zangu nazijua Bwana, angalia watu wanavyonizunguka, waangalie maadui zangu, e Mungu nitenge nao, e Mungu. Sasa change frequency, badilisha masafa hayo, badilisha hiyo idhaa ulio nayo. Kama una idhaa ya Kiswahili, sasa nenda kwenye idhaa nyingine. Kama una idhaa ya Kiingereza, nenda kwenye idhaa sasa ya mbinguni. Tafuta lugha ya roho, nena kwa lugha. Unaponena kwa lugha, unaongea mambo ya siri na Mungu, mambo ya siri ambayo ibilisi hayajui, unamficha. Jaribu kuwaza hapo hapo ulipo. Nikasema kila mmoja aombe hitaji lake. Kuna mwingine aliye nyuma yako, mbele au kushoto kulia, hataomba kwa sauti, hataomba kwa sauti kwa sababu anahisi utasikia. Hey, Mungu, mimi nina kaswende, naomba uniponye. Subutu. Anasema, hey, ana kaswende huyu. Uwe hai. Angalia Mungu wa mbingu na nchi, angalia mume wangu kanipiga sana leo. Yaani mpaka hapa nilipo kwenye kanichoma choma kwenye mapaja huku na visu. Huwezi kusema hivyo. Kwanza utaomba kidogo utastuka, hey, ananisikia nini? Kwa lazima kuna baadhi ya maombi yanahitaji kupelekwa kwa namna ya siri, lakini ukiingia oh, re, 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 kuna ile wengine re, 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 huko huko ndio analilia huko huko, anamezana Mungu huko huko, re, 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 hey, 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 kai, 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 te, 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 re, re, te, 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 ndio unamaliza huko na Mungu. Ukimaliza pale amen, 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 amani ya Bwana iwe naye. Wote umetufumba fumba hapa, umetufumba fumba wote, tunaotoka hapa hatuelewi chochote. Mpendo uwe hai, Yesu hai. Bwana asifiwe, amen. Vipi baraka? Baraka leo, nimebarikiwa sana. Ulijaa roho? Naam, nilikuwa kwa Bwana. Lakini ukianza kila wakati wewe ni Kiswahili tu, Mungu wa mbinguni ninaomba, angalia mgongo wangu, angalia afya yangu, kiuno changu, Mungu angalia biashara zangu sasa hivi zinaendelea kushuka, yani nimetoka kwenye milioni 10 sasa hivi nauza mpaka 100,000. Mungu wa mbinguni, anafilisika huyu. Kwa hiyo utashangaa unatoka nje wanaanza kuambiana, siku hizi mna kitu mle. Mle mna vipi? Anafilisika. Wewe umejuaje? Mimi nakwambia. Umejuaje? Anafilisika. Kumbe yani kuna majitu humu ndani nakwambia hayapo kujiombea, yapo kusikiliza maombi ya wengine. We Mungu, jiombee mwenyewe, acha kusikiliza maombi ya wenzio. Allah. Sasa sikiliza, hatuwezi kuwazuia pia watu wa aina hii wasiwepo, ila namna ya kumbana asisikie kitu, badilisha idhaa. Sema amen. Jifunze tu, hata kama hujajaa roho, we iga tu. Iga hivyo hivyo, shamba la katani, shamba la katani kata. We iga tu, Mungu atajua kwamba hapo mwanangu umeamua kuficha maombi yako, lakini mimi najua nia yako ni njema, nachukua hivyo hivyo. Wewe unafikiri kia anaenda kwa lugha amejaa roho kweli? Wengine hamna.
Wengine wanajiliza tu. Umekuwa mtetea. Tetete nini? Kwa sababu kila lugha tunajifunza, sema amen. Kila lugha huwa tunajifunza. Hata mtoto wako mdogo leo hii ana miaka 5, ana miaka 7. Kama umemchunguza alikuwa anaanza na wewe unafanya hivyo hivyo. Yaani hata kumwambia maji ulikuwa uwezi. Anamwambia te te de te de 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 kunywa kunywa de de, unakarusha Hakuna lugha nyingine ya kumwambia. Utamwambia nini? Kwa hiyo unamtekenya hapa, unamwambia Sasa hapo sasa na wewe unakuja kila siku hapa. Huyu mtoto anakuwa ameshafikisha miezi 6. Kanaanza mama mama iye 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 nini, ongea basi, maji ma ma ma. Hata kusema maji hawezi. Ma ma. Haya, mpeni maji. Kanaendelea kanakuwa, mara kanasema mama, sema he he mwanangu, moto huo moto, maji maji, hata kama hakuna moto. Lakini unajua anaanza kuumba maneno. Baadaye anakuwa mpaka anaanza kuunga sentensi mpaka mnamuelewa. Mpaka naye anaanza kuchanganya, anatoa mpaka ripoti. Unajua baba, jana watu walikuja hapa. Ehe, ikawaje? Walikuja wakakaa mlangoni, walivyokaa mlangoni wakaongeaongea wakaondoka. Ilikuwa saa ngapi? Anakaa anasema ilikuwa usiku. Hawezi kutaja muda, ilikuwa usiku. Sema ehe, tayari nimeshaanza kuwa na mtu mwenzangu hapa anayenipa ripoti. Lakini ngoja, lakini uko na mtoto tangu kanazaliwa kanaanza miezi wa pili te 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 te, watatu te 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 te, wa sita te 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 te, mwaka mmoja te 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 te, miaka mitatu te te te, miaka sita to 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 to, mwaka wa 10 te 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 te, yani hamuelewani ili toto. Sasa ndio mulivyo nyumbani mwa Mungu. Nena kwa lugha kila siku. R, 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 t t t t t t ko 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 e he he t t t t t t t. We ukui? Mbona lugha yako haikui? Kila siku rika bara rika bara rika bara rika bara rika bara rika bara. Yaani lugha haiendelei jamani. Kuna lugha isiyokuwa, hata Kiswahili kinakuwa. Kinaongezeka misamiati kila siku. Siku moja nikawa nauliza vijana wa radio, wakaniambia wana kipindi staftai. Sema hii staftai ndio nini? Wakaniambia ni Kiswahili hicho. Maana yake inasema breakfast, kifungua kinywa. Staftai. No. Nilikuwa sijui kama ndio maana yake. Sasa wewe lugha yako haikui. Kila siku ni rika rabo rika rabo rika rabo rika rabo rika rabo rika rabo. Anasema sema chukua ndara zako nipe raba zangu. Ndio ananena kwa lugha. Chukua raba zako nipe ndara zangu. Chukua ndara zako nipe raba zangu. Kata shamba na katani. Basi ukisikia hivyo sema oh haleluya. Haleluya wapi muongo huyo? Asiyepiga makofi ishamgonga hiyo. Lugha haikui. Muulize mwenzako, umedumaa wewe au unakuwa? Hujamuuliza, muulize tena. Angalia Yuda 1:20, fungua. Yuda 1:20, Wakorinto wa kwanza 14:2, Warumi 8:26 hadi 27 na Waefeso 6:18. Tukisoma Yuda 1:20 anasema hivi. Nyuma ya ufunuo wa Yohana unapata Yuda. Mwangalie Yuda anavyosema. Anasemaje Yuda? Yuda 1:20 anasema hivi. Yuda 1 mstari wa 20. Bali ninyi wapenzi, Mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Angalia ile Roho Mtakatifu ni kwa kuanza kwa herufi kubwa na herufi ndogo, kumaanisha huyo Roho wa Mungu, Mungu mwenyewe. Tujijenge katika imani, lakini kwa maombi ya rohoni, kwa maombi yaliyoathiriwa na Roho Mtakatifu, yaliyodhibitiwa na Roho wa Mungu. Maombi gani hayo? Kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu amekupa lugha, umeingia kwenye maombi, nena kwa lugha, tumia muda wa kutosha, nena kwa lugha. Kule ndio kujijenga katika imani. Hata kama mbele kuna mlima mkubwa kiasi gani, unaponena kwa lugha unauona ule mlima kama unakuwa leveled, unakuwa kama tambalale. Wakorinto wa kwanza 14:2. Wakorinto wa kwanza 14:2. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa pili anasema hivi. Anasema hivi: maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiae, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Anenaye kwa asa, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiae, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Kwa hiyo unaponena kwa lugha unamzuia mwingine asisikie maombi yako, unamzuia ibilisi asisikie unaomba nini, lakini unaruhusu Mungu asikie vizuri mahitaji yako. Anenaye kwa lugha anena mambo ya siri. Mimi nikianza hapa braskara mando seke barahado jikle mehente sere bakadia meska branto ipatereba, wewe unafikiri utaelewa? Mimi nitaelewa, wewe utaelewa, Mungu ataelewa, wewe utaelewa. Izoweze, jifunze kuyaficha maombi yako katika kunena kwa lugha. Sema amen. Mwache Roho Mtakatifu ayashike maombi yako, ayakamate maombi yako. Warumi 8:26 hadi 27 anasema, Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8 26 hadi 27, maandiko anasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye achunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unapomwacha Roho wa Mungu anaomba ndani yako, maana yake anachukua udhaifu wako, sio tu wa kutokuomba, hata udhaifu wa tabia zako, alafu anapeleka mbele za Mungu. Mungu, huyu mtu hajui kuomba sawa sawa, huyu mtu ni dhaifu wa mwili, huyu mtu kuna mambo yamemtenga mengi, hebu msaidie Bwana, msaidie, msaidie. Roho wa Mungu anapopeleka maombi mbele za Mungu Baba, yani anapeleka kwa usahihi.